Utunzaji wa shamba la chikichi. Katika kipindi hiki tutajadili utunzaji wa shamba la michikichi kwa kutazama shughuli muhimu wakati wa utunzaji wa shamba, ikiwa ni pamoja na uchanganyaji wa mazao kimkakati na njia bora za palizi. Pia katika kipindi kijacho tutajadili upunguzaji wa majani na matumizi ya mbolea za kisasa. Katika kipindi hiki tutajibu maswali yafuatayo. Je, inafaa kuchanganya chikichi na miembe au minazi? Mazao gani basi yanayoweza kuongeza rutuba kwenye shamba la chikichi? Na maswali mengine mengi tutayajibu hapa. Kaa nami basi hadi mwisho wa kipindi hiki, nitarejea hivi punde tu mara baada ya mapumziko mafupi.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.
Palizi. Lengo kuu la kupalilia ni kuondoa magugu shambani ambayo yakiachwa huleta madhara makubwa shambani. Madhara hayo ni pamoja na kunyang'anyana mbolea, kutoa sumu ambayo hushambulia mimea na kuifanya isikue, na mingine hutoa miiba pia ambayo hufanya shughuli za shambani kuwa ngumu. Kuna njia tatu za palizi katika shamba la michikichi ambazo ni kama zifuatazo. Mikono, ambapo jembe, panga, kwanja hutumika na kadhalika. Dawa za kuua magugu kama Roundup, Paraquat, Glyphosate na kadhalika. Njia nyingine ni mbinu shirikishi, kutumia mifugo kama ng'ombe na mbuzi au mazao yanayotambaa. Kwa kutumia njia ya mikono, miti ya michikichi hupaliliwa kwa kutengeneza visahani kuzunguka shina la chikichi. Visahani hivi huwa ni vya upana wa mita 1 kutoka kwenye shina kwa mmea michanga na mita 2 kutoka kwenye shina kwa mimea mikubwa. Njia hii ni nzuri, lakini inaweza kuchukua muda mrefu na gharama kubwa kutegemea na upatikanaji wa wafanyakazi. Katika njia ya dawa, dawa ipulizwe kuzunguka shina la chikichi kwa upana uliotajwa hapo juu na isipulizwe kwenye mti ili kuepuka kuunguza. Uchanganyaji wa dawa ufuate maelekezo ya wataalamu. Kwa baadhi ya maeneo, wakulima wengine husafisha shamba kwa kuchoma moto. Njia hii haikubaliki kwani huathiri miti ya michikichi. Madhara haya kwa ujumla hufanya michikichi isikue vizuri na huathiri hali ya uzaaji wake. Kwa kipindi cha kiangazi, ni vizuri kulinda shamba la michikichi ili moto usiingie na kuunguza michikichi ili kuepuka hayo madhara. Namna ya kulinda shamba la michikichi ili kuepuka hayo madhara na namna ya kulinda shamba la michikichi ili moto usiingie ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza kabisa, kupalilia shamba lako ili wakati wa kiangazi liwe safi ili moto usiweze kuingia. Pili, kukata matawi yote ya chikichi yaliyokauka na kuning'inia, kwani moto ukiyakuta michikichi itaungua. Tatu na mwisho, kuweka kingamoto kuzunguka shamba. Upana wa kingamoto kwa kawaida huwa ni mita 10 kulingana na aina ya nyasi na vichaka vilivyo jirani na shamba. Ikiwa vichaka ni vidogo, basi kingamoto itakuwa ndogo, na vivyo hivyo vichaka vikiwa virefu na nyasi nyingi, na kingamoto itakuwa kubwa.
Uchanganyaji wa mazao. Miche ya kisasa ya michikichi huanza kuzaa baada ya miaka 3. Kwa muda huu, kabla michikichi haijaanza kuzaa, mkulima anashauriwa kuchanganya mazao jamii ya mikunde, hasa yale ya kufunika ardhi katika kipindi cha miaka 5 ya kwanza baada ya kupandikiza miche ya michikichi. Miaka 5 baada ya kupandikiza miche ya michikichi, usichanganye na mazao yoyote kwenye shamba la michikichi, kwani mizizi ya michikichi hutambaa katika kina cha sentimita 30 za juu na kwa umbali wa mita 4.5 kutoka kwenye shina. Kwa maana hiyo basi, kama kutakuwa na mazao mengine shambani, kutakuwepo na kunyang'anyana chakula na maji kati ya michikichi na mazao mengine. Kwa kutambua thamani yako, tunakuomba like, share na kisha tuandikie maoni yako katika video hii. Na kama bado hujasubscribe, tunaomba usubscribe channel yetu ya Aje Farms Mashamba Yanayotembea. Tukutane katika kipindi kijacho. Kwa heri.